Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tutaendelea na kitabu cha Isaya ule mlango wa 48. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Sikieni haya enyi watu wa nyumba ya Yakobo, mnaoitwa kwa jina la Israeli, mliotoka katika maji ya Yuda, mnaoapa kwa jina la Bwana na kumtaja Mungu wa Israeli, lakini si kwa kweli wala si kwa haki. Maana hujiita wenyeji wa mji mtakatifu, hujitegemeza juu ya Mungu wa Israeli. Bwana majeshi ni jina lake. Mimi nimehubiri mambo ya kale tangu zamani, naam, yalitoka katika kinywa changu, nikayadhihirisha, naliyatenda kwa ghafla, nikadhihirisha, naliyatenda kwa ghafla, yakatokea. Kwa sababu nalijua ya kuwa wewe u mkaidi, na shingo yako ni shingo ya chuma, na kipaji cha uso wako ni shaba. Basi nimekuonyesha tangu zamani, kabla hayajatukia nalikuonyesha, usije ukasema, sanamu yangu imetenda haya, sanamu yangu ya kuchonga na sanamu yangu ya kuyeyusha imeamuru. Umesikia haya, tazama haya yote, nanyi je, hamtayahubiri? Nimekuonyesha mambo mapya tangu wakati huu, naam, mambo yaliyofichwa usiyoyajua. Yameumbwa sasa, wala si tokea zamani, na kabla siku hii ya leo hukusikia habari yake. Usije ukasema, tazama naliyajua. Naam, husikia, naam, hukujua, naam, tokea zamani sikio lako halikuzibuka. Maana nalijua ya kuwa wewe watenda kwa hila nyingi, nawe umeitwa mkosaji tangu kuzaliwa kwako. Kwa ajili ya jina langu nitaahirisha hasira yangu, na kwa ajili yako nitajizuia, ili nisifiwe, wala nisikukatilie mbali. Tazama, nimekusafisha, lakini si kama fedha; nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu? Wala sitampa mwingine utukufu wangu. Nisikilizeni mimi, e Yakobo na Israeli, niliyekuita mimi ndiye, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Naam, mkono wangu umeweka msingi wa dunia, na mkono wangu wa kuume umezitanda mbingu. Niziitapo husimama pamoja. Kusanyikeni ninyi nyote mkasikie. Ni nani miongoni mwao aliyehubiri haya? Bwana ampenda atatimiza mapenzi yake juu ya Babeli, na mkono wake utakuwa juu ya Wakaldayo. Mimi, naam, mimi nimenena, naam, nimemwita, nimemleta, naye ataifanikisha njia yake. Nikaribieni, sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo. Na sasa Bwana Mungu amenituma na Roho yake. Bwana mkombozi wako, Mtakatifu wa Israeli, asema hivi: Mimi ni Bwana Mungu wako, nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Laiti ungalisikiliza amri zangu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji, na haki yako kama mawimbi ya bahari. Tena wazao wako wangalikuwa kama mchanga, na hao waliotoka katika tumbo lako kama chembe zake. Jina lake lisingalikatika wala kufutwa mbele zangu. Haya, tokeni katika Babeli, kimbieni kutoka kwa Wakaldayo. Hubirini kwa sauti ya kuimba, tangazeni haya, yatamkeni mpaka mwisho wa dunia. Semeni, Bwana amkomboa mtumishi wake Yakobo. Wala hawakuona kiu alipowaongoza jangwani. Alitoa maji katika mwamba kwa ajili yao. Pia akaupasua mwamba, maji yakatoka kwa nguvu. Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Mungu awabariki.
Amen. Asante. Basi tutaendelea na kipindi hiki sasa. Kwa hiyo kama tulivyosomewa, tuko katika mlango wa 48 wa kitabu cha Isaya. Kwa hiyo naamini kila mtu amefungua sehemu hiyo. Tukajifunze maneno ya Mungu, tukaijue kweli ya Mungu. Kama tulivyosikia mwanzo pale. Neno la Mungu inasema kila mwanadamu awe muongo na Mungu awe kweli. Nimesema inapatikana katika Warumi mlango wa 3. Pale mwanzoni nafikiri kwenye mstari wa 10 hivi. Warumi 3:10 pale. Anasema kila mwanadamu awe muongo na Mungu awe kweli. Kwa hiyo maneno ya Mungu ndiyo kweli, ndiyo kweli. Anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Ukienda popote pale, ukienda kujifunza, ukienda kusikia chochote, kweli halisi ni neno la Mungu. Basi kwa hiyo tuko kwenye mlango wa 48 wa Isaya, kitabu cha Isaya. Unaweza kusema okay, kina mafundisho mengi kwa kweli. Kuna mambo mengi katika sura hii. Lakini tunaposema kichwa cha somo hasa, lengo kuu la somo hili linapatikana katika ile mistari ya mwanzoni pale. Unaweza ukasema kichwa cha somo hili ni hivi kwamba humtaja Mungu wa Israeli lakini si kwa haki. Si kwa kweli wala kwa haki. Humtaja Mungu manake watu wanamtaja Mungu lakini sio kwa kweli na wala sio kwa haki. Amina. Yes. Kwa hiyo ndio japo tunaona vitu vingine vinavyosoma katika sura hiyo, lakini kabla hatuenda kwenye sura ya 48 naomba kidogo kuna kitu kimeniingia nikasema ngoja tukisome nacho kidogo. Tutatumia kama dakika 5 hivi kusoma kitu kiko nje kidogo ya sura ya leo, lakini tukisome. Hem, tuende katika kitabu cha Walawi, mambo ya Walawi ni kitabu cha tatu katika vitabu vile vitano vya Agano la Kale vinaitwa vitabu vya Musa. So mambo ya Walawi mlango ule wa Walawi kwanza kutoka Walawi mlango wa 5. Walawi 5:17. Biblia inasema hivi. Ni nje kidogo ya somo la leo lakini ni kitu muhimu sana. Yamkini kinaweza kuwa ni somo la kujitegemea lakini kwa leo tu ngoja tukisikie. Anasema na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, ajapokuwa hakuyajua, ni mwenye hatia, vivyo naye atachukua uovu wake. Hiyo ndio kipimo cha Mungu. Umesikia maneno? Na kama mtu akifanya dhambi na kutenda mambo hayo mojawapo ambayo Bwana alizuilia yasifanywe, ajapokuwa hakuyajua. Huyo mtu alikuwa hayajui, lakini ameyafanya na Mungu ameyazuia. Mtu huyo naye atachukua uovu wake. Yaani na hilo nalo ni kosa, atahukumiwa kwa hilo. Ni kipimo cha Mungu hicho. Na ndio sheria ya dunia pia sheria ya dunia pia inasema hivyo. Kwa hiyo mtu anaweza kusema sasa wale watu ambao watakuwa hawajui hiki, labda hawakujua maana ya wokovu, wanasema nao watahukumiwa vile vile. Ni jukumu lao kujua. Leo hii kukitokea labda mtu labda maeneo ya jirani hapo akawa kimya kimya tu bila kutangazwa, akawa labda anagawa pesa bure. Mtu unaingia pale unasema okay, anakuuliza labda unahitaji kiasi gani? Ukamtajia kiasi akakupa. Akakupatia. Hiyo taarifa watu wote wataijua. Kwa hiyo kuto kujua jambo huwa pia ni sehemu ya mtu mwenyewe kutokupenda kujua, kutokutafuta kweli. Yaani likitokea ndio sababu habari mbaya inaenea sana kuliko habari nzuri. Sio kusema kwamba inapitia kwenye upepo, inapitia kwenye vinywa hivi hivi na watu wale wale. Kwa hiyo Mungu akasema iwapo mtu atatenda kitu kilichozuiliwa lakini hajui, hiyo haitamuondoa katika kosa. Atachukua uovu wake. Mungu ni mkali au sio mkali? Sijui kwa nini ameamua hivi. Lakini ndivyo inavyosema. Anasema kwa kutokujua watu watapotea katika kutokujua kwao vivi. Kutokujua kutampoteza mtu. Unaposema okay. Labda Mungu ni okay, tusome pamoja na hapo, tusome Luka 40. Unaweza kusema okay, hili ni agano la kale sasa. Ni agano jipya liko tofauti. Biblia inasema hapana. Biblia vile vile inaongea neno hili moja, agano jipya. Twende kwenye kitabu cha Luka, Luka mlango ule wa 12 mstari wa 48. Mungu ni mwenye huruma pia. Anasema hivi, Luka 12, Luka kwenye zile injili kwenye agano jipya ni kile kitabu cha tatu, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume. Mathayo, Luka 12 mlango wa 12 wa Luka, mstari ule wa 48 Biblia inasemaje?
Kweli ya Mungu inasemaje? Biblia inasema 48. Na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo. Maana huyo ametenda dhambi. Dhambi anasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Iwapo mtu atafanya jambo lakini amefanya jambo linalostahili kuhukumiwa, atapigwa, lakini kidogo. Mapigo yake hayalingani na mtu anayefanya kitu asichokijua. Hata kwenye agano la kale hivyo hivyo. Kwa hiyo sheria ya Mungu ni ile ile kwamba akifanya kosa linalostahili adhabu hata achwa, atapigwa. Japo pigo lake halitalingana na yule anayefanya kwa makusudi. Ndio sababu mtu anaenda yule kahaba wa pale Kinondoni makaburini. Kosa lake haliwezi likalingana na Mkristo mimi na wewe tunaoingia kanisani. Wote tunahukumiwa ndio. Lakini kosa la huyu hukumu yake ni ndogo kulinganisha na wewe na mimi tunaoingia kanisani kila siku. Tukasikia kweli. Kwa sababu tunajua kweli. Lakini hata achwa na hata hukumiwa, kama ni hukumu ataupata vile vile. Lakini na kuhakikishia kahaba anaweza kafanya ukahaba miaka 5 akatoka bila hukumu. Lakini Mkristo anajaribu leo ndo nasikia unawapiga mikoani kule. Na leo kumetoka taarifa pia mpya. Bado mikoa ile ile ya Injili ndio inaongoza kwa ukimwi wa juu. Imetoka taarifa leo leo au jana. Leo ndo nimesoma mimi. Kwa hiyo najiandalia itatoka mwezi, itasomwa rasmi mwezi wa 12 tarehe 1 siku ya ukimwi. Kwa hiyo nilikuwa nataka tuliweke sawa hili. Kuna watu wenye sasa mbona hawajui, anasema nao watapigwa vile vile. Lakini mapigo yao hayalingani. Ndio sababu Yesu alikuwa mkali dhidi ya Mafarisayo, alikuwa anajua kweli. Alikuwa anahurumia watu watenda dhambi wa kawaida mpaka anakula nao na nini, anakula na wenye dhambi. Alikuwa hana uwezo wa kula na Mafarisayo. Kwa sababu walikuwa wanajua kweli lakini wameificha. Wameikataa, wanatamka uongo badala ya ukweli. Yesu Kristo atukuzwe. Basi tutarudi katika somo la leo, tusije tukamaliza muda wote kwa somo sehemu ya nje ya somo. Kwa hiyo mlango wa 48 kama ilivyosomewa una mistari 22. Ngoja tusome ule mstari wa kufungia. Tuanzie na mstari wa kufungia ili kusudi tusije tukausahau. Mstari wa mwisho unasema hivi: Hapana amani kwa wabaya, asema Bwana. Leo hii dunia inajiandaa kutafuta amani, lakini Mungu anasema, na hii ni Biblia ya Kiswahili ndio sababu tunakuwa na King James. King James inasema hivi. King James ambayo ndio kweli, hii Biblia ya Kiswahili imechakachuliwa, hilo lieleweke, hatutaacha kuisoma kwa sababu hatujapata tafsiri bora, lakini ni kama Mungu Yesu aliwaambia Mafarisayo katika mlango wa 23 wa Mathayo. Mungu alikuwa hapendi, Yesu alikuwa hapendi Mafarisayo. Lakini sasa akaona ndo wamejaa, ndio sehemu ndo wapo kila sehemu, ndo wenye makanisa mengi, wamejaa dunia nzima, wana makao makuu yao yako Roma, dunia nzima wapo wanapatikana. Anasema sasa tusiende kabisa kabisa kanisani kwao. Anasema hapana. Mafarisayo wamekaa katika kiti cha Musa. Lakini kwa matendo yao msienende, ila watakachowaambia ninyi kitendeni. Watawaambia 10% ya ukweli huo huo ubebe, lakini 90 watawaficheni ukweli. Vile vile na kweli na hii Biblia imejaa makosa, lakini je, tusiisome kabisa? Tuisome na makosa yake, Mungu akitupa nuru wakati ujao. Kama hivi tunavyosahisha sahisha, tutajua kweli yote. Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo tunaenda kwa mtindo huu. Mlango wa Biblia inasema mstari wa 20, King James inasema mstari wa 22 wa mwisho wa sura ya 48 wa Yohana anasema hivi, there is no peace, hakuna amani, say the Lord. Anasema Bwana, yani sio kwamba ni msema semaje, ile neno lipo kweli. Asema Bwana ameliweka Says the Lord unto the wicked. Unto the wicked. Unto the wicked, wicked ni waovu. Yani wabaya, unajua mbaya hata mtu mwenye sura ambayo haivutii vutii, unasema yule ni mbaya bwana. Au labda sio, unaposema the wicked unamaanisha mtu aliye kinyume na kweli ya Mungu. Mbaya anaweza kama mbaya wako tu na wa kwangu. Unajua mtu anayeitwa mbaya kwa dunia anaweza kawa ni mwema kwa Mungu vile vile. Ndiyo sio? Lakini muovu, mtenda maovu, huyo hana wema popote pale, hana kipimo. Kwa hiyo hili neno lililoandikwa huku ni tofauti. Lakini Biblia inasema hakuna amani kwa hao watendao maovu. Ndio Biblia imesema. Unadhani Mungu anaweza akasema uongo? Anasema kweli. Kamstari kafupi lakini ndio kweli wa Mungu.
Ndiyo kweli ya Mungu. Ndiyo kweli ya Mungu. Mpe pale. Mpe Uncle Dani. Kwa hiyo ndio anachosema. Tukitaka amani tuanzie pale. Tukitaka amani tujitenge na uovu. Ndio Biblia inasema. Biblia iko wazi. Hakuna amani kwa hao walio waovu. Leo hii dunia inatafuta amani. Sijui kuna shirika la amani, sijui baraza la usalama na amani la Umoja wa Mataifa na nini. Kama kuna uovu unaoendelea, sasa hivi dunia inajipanga dunia nzima kuhalalisha ushoga. Alafu tutegemea amani. Watu wanauana na kila siku bajeti kubwa iko huko katika mataifa ya juu yaliyoendelea. Bajeti kubwa iko katika kutengeneza silaha za maangamizi. Alafu unatafuta amani, wewe uko unatengeneza silaha za maangamizi. Kila kukicha unaenda mpaka nchi za mpaka anga za mbali kutafuta ujuzi. Alafu unatafuta amani. Sikudanganyana huko. We, mtu yule anayesimamia amani dunia nzima, kwa mfano Marekani na Umoja wa Mataifa, wanatafuta wana amani, vitengo vya amani. Wakati huo huo ndio wanaoongoza kwa kutengeneza silaha za maangamizi za nuclear na atomic na hydrogen. Mabomu ya mapana yanaweza kupiga robo ya dunia au kaipiga dunia nzima. Alafu unaniambia kwamba huyo anatafuta amani na watu wako tu tuiombee amani sijui na nini. Ni uongo. Mungu anasema statement fupi kama hii ya Mungu ni kweli tupu kulinganisha na uongo wa dunia. Yesu Kristo atukuzwe. Amen. Anasema mstari wa 18 tu, kwa sababu tumegusa la amani tuanze na la amani. Mstari wa 18. Kwa hiyo unaona kwamba tunaichambua sura ya 48 sio kwa mtiririko kamili, ni kwa sababu huna uwezo wa kusoma kila neno la Mungu, kwa sababu lazima tulisome na sehemu nyingine. Kwa hiyo tunachagua yale maeneo ambayo kidogo yana okay, karibu mistari yote tutaigusa honestly, lakini ngoja tuiguse kwa jinsi ambavyo imeweza kutugusa sisi wenyewe. Mstari wa 18 anasema hivi. Mstari wa 18 tumesoma 22. Anasema laiti ungalisikiliza amri zangu, sheria ya Mungu, ndipo amani yako ingalikuwa kama mto wa maji na haki yako kama mawimbi ya bahari. Mungu anasema iwapo ungelisikiliza amri zangu, amani yako na haki yako ingekuwa kama mto wa bahari, ungekuwa yani inatiririka amani. Leo hii dunia inatafuta haki za mashoga kama tulivyosema. Inatafuta haki za watu wanawake kutoa mimba wakati wowote kwa namna yoyote kwa jinsi wanayotaka. Mauaji makubwa sana. Alafu unaniambia kwamba wakati huo inatafuta amani. Anasema ungezishika amri zangu, amani yako ndio ingetiririka. Sasa tusisikilize dunia. Sisi tunaosikia tujaribu kuzisikiliza amri za Mungu. Amri za Mungu zipo. Na ndio neno la Mungu lote, sio zile 10 tu peke yake. Yesu Kristo atukuzwe. Kwa hiyo tuendelee na pale. Anasema kwa hiyo tunaona kwamba amani yetu inakuja kwa kumsikiliza Mungu basi. Yesu Kristo anaitwa mfalme wa amani, the Prince of Peace. Kitabu cha Isaya kinasema. Amani ya dunia hii itapatikana pale Yesu Kristo atakapokuwa anatawala dunia hii katika ile miaka 1000 itakayokuja mara moja baada ya unyakuo. Anasema tazama Mungu anaumba nchi mpya na anasema yote yamekuwa mapya. Pale ambapo hiki kizazi cha sasa cha dunia kitakapokuwa kimeondoka, kimekuja kizazi kipya. Ndipo itakuwa ni ulimwengu wa amani. Ulimwengu wa sasa. Sehemu ya pili ni pale ambapo tukigeuka tukamsikiliza Mungu. Wengine waende wafanye maovu, wafanye machafu, sisi tumsikilize Mungu tutakuwa na amani katika eneo letu. Unaweza usipate amani yote kama ambayo Mungu Mungu anataka tuwe na amani. Anasema amani yangu ninawapeni. Anasema amani ninayowapa sio kama ya dunia. Anasema katika kitabu cha Yohana. Anasema amani ninayowapa yangu ni ya kudumu, ni ya milele.
Yesu atukuzwe. Basi tukirudi sasa, turudi mwanzoni mwa sura 48. Na ndio tusema ndio ujumbe mkuu wa somo wa sura ya 48. Kabla hatuenda kwenye sura 48 tufanye kama rejea. Turejee kidogo kwenye sura 47 46. 47 kama nakumbuka wiki iliyopita, Alhamisi iliyopita, tulikuwa tuliongelea ilikuwa ni picha ya binti wa Kikaridayo. Wakaridayo ndo wa Babeli. Ndio picha ya dunia. Ndio picha ya dunia sasa, watu wa ulimwengu wasiomjali Mungu, wanaoenenda kwa sheria zao, kwa akili zao, kwa mipango yao. Anasema funua mguu wako, aibu yako iweze kuonekana. Leo hii watu wanatembea miguu uchi, viungo uchi, na hata aliyevaa imembana kiasi kwamba mwili unakuwa kama ni ngozi tu, mavazi yanakuwa kama ngozi yake. Ilikuwa ni picha ya hukumu ya Mungu kwa dunia. Ukiona watu wamefikia hatua ya kutembea uchi, yani miili yao kuitoa uchi, kuiweka nje nje uchi, ujue wako kwenye laana. Ndiyo dunia tuliyopo sasa. Ndio tuliona. Unaweza kusema kwamba imeandikwa wapi? Imeandikwa hapa tulipokuwa tunasema mlango wa 48 Isaya mstari ule wa pili. 47 nimesema 47 47. Nilikuwa nafanya rejea ya sura iliyopita kusudi tuunganishe na sura ya leo. Anasema mstari wa pili anasema toa mawe ya kusagia, usage unga, vua utaji wako, ondoa mavazi yako, funua mguu wako, pita katikati ya mito ya maji, uchi wako utafunuliwa. Huyu mtu haongelewi maneno mazuri. Leo hii mtu akitembea uchi anaitwa amependeza. Anaitwa yuko fashionable, yuko kwenye fashion. Leo hii akitokea binti akavaa vizuri akajifunika, na sasa hivi kuna kamtindo kwa kuchukua, anaenda anavaa mavazi yake anapiga picha. Na hata vijana, sio mabinti na vijana wote, wote. Na akina baba tena watu wazima. Anaenda anavaa suti lake, anapiga picha na anataka kuonyesha jinsi alivyopendeza. Sasa leo hii mtu akienda akafanya hivyo, yamkini sio kosa sana. Sisemi kwamba ni kosa. Labda unawasalimia watu hamjaonana, mimi ndio ni unaonekana hivi sijakufa, sijafanya. Inawezekana sio kosa ukifanya vizuri. Sio kosa, siwezi nikasema kwamba ni kosa la moja kwa moja. Lakini yule anayependeza akavaa vizuri akajifunika, yani anaonekana mshamba. Kwa yani kiwango cha uchi atakachokionyesha kwenye picha yake ndicho atakachopata likes za kutosha. Ndicho atakachopata comments za kutosha. Uongo. Ukweli. Ukweli. Sasa tumeharibika kiasi gani? Tumeharibika kiasi gani? Je, ni Mungu anachotaka? Hapana. Anasema funua uchi wako utaonekana. Na tuliona katika sura za Isaya huko kwenye sura ya 21, 19 pale na nini, Mungu anaongelea mambo ya watu wanaotembea uchi na ni laana. Ni watu wasiojitambua. Anasema hata katika Ufunuo, anasema ninyi mnadhani mmekula, sura ya Ufunuo na sikuwa nimeliandaa lakini nadhani naweza nikalipata. Okay. Kwa sababu sio somo kula leo, hatutafanya rejea nyingi katika sura hii. Ilikuwa ni sura ya 47. Ndio tulikuwa tunasoma sura ya 47 ili kusudi tunani tuunganishe na sura ya 48, ni kama tufanya kama rejea. Lakini anasema kwenye Ufunuo pale alikuwa anaongea katika ile makanisa saba. Kwa sababu sikuwa nimeangalia vizuri, lakini ukisoma pale kwenye okay, sitaenda sana pale. Lakini anasema wewe uko uchi. Wewe unafikiri umevaa lakini uko uchi. Anasema unafikiri una utajiri uko maskini. Anafikiri umeshiba kumbe una njaa. Kwa hiyo mtu anatembea anafikiri amevaa. Kama ukilipata tunaweza kulisoma pale kwenye sura ya pili na tatu pale. Anasema wewe hujitambui tu, wewe unafikiri umevaa. Leo hii watu wanaotembea uchi wakifikiri, kwani watu wanapokuwa uchi wanakuwa wanafikiri wako uchi? Wanafikiri wamevaa, si ndio? Mungu hajakosea, anasema vile vile, anasema wewe unatembea huko uchi, unafikiri umevaa, lakini ni uko kwenye laana.
Na watu waliokuwa wanahukumiwa wakati mwingine walikuwa wanavuliwa, wanaaibishwa. Leo kutembea uchi kumekuwa ni kama fashion, imekuwa ndio uzuri. Ukisoma katika Isaya, wakati hilo litatafutwa Isaya, tufungie hiyo sehemu. Some Isaya 40 Isaya 5:20. Isaya, kitabu hiki cha Isaya, tukirudi nyuma kidogo, mlango ule wa 5 mstari wa 20, Biblia inasemaje? Na huu mstari naomba kila mtu aukalili au ukumbuke. Ni mstari muhimu sana. Isaya 5:20 Biblia inasema hivi. Anasema ole wao wasemao kwamba uovu ni mwema na kwamba wema ni uovu. Watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza. Watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu. Yaani watu wanaogeuza mipangilio katika mambo mengi. Tukianza na mavazi yenyewe. Wale wanaoonyesha kwamba kukaa uchi ndiko kuzuri na kujifunika ndiko kubaya, kujisitiri. Mungu anasema ole wao. Na Mungu hawezi akasema ole akaiacha. Anasema kila neno la Mungu litaenda litende makusudi yake, litatimiza mapenzi yake kama alivyokusudia. Atukuzwe Yesu Kristo. Mungu, unafikiri Mungu anafurahi anapoona amesema kitu hivi, watu wakaenda wakakigeuza, na alishasema ole wao wanaogeuza mambo, watiao wanao sema wema ni ubaya na ubaya ni wema. Leo hii kijana akiwa anajitunza vizuri, hafanyi matendo ya uasherati, labda akaenda mpaka akafikia hatua ya kumaliza mpaka chuo kikuu, dunia itamwona ni wa kawaida huyo? Itamwona ni mjinga, itamwona mshamba na itamshangaa. Lakini Mungu anasema dhambi ya uasherati kwa Mungu ni dhambi kubwa sana, chafu. Hey. Dhambi ya uasherati ni dhambi kubwa sana. Kwa hiyo anasema ole wao wanaobadilisha kweli kuwa uongo na uongo kuwa ukweli. Anasema wanatia giza badala ya nuru. Yale matendo ya giza yale. Kwani kuna matendo ya gizani yanajulikana. Na tutasema zaidi. Anasema hayo ndiyo yanayopewa kipaumbele, ndiyo yanayopendwa. Anasema ole. Mungu, wewe niseme kitu kimoja katika kufunga kwenye point hii ya watu wanaochukua vitu kinyume. Mungu pia huwa utendaji wake. Mungu, Biblia inasema Mungu ni mwepesi wa si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, si ndio? Ndio tabia ya Mungu. Ni mwepesi, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Tuna wakati mwingine tunamfanyia Mungu makosa mengi. Wote hata tuliokuja makanisani hivi. Mimi ninayeongea, tunamfanyia Mungu makosa, anakuwa anatuonya, anatupa masehemu tunajifunza, anatupa maandiko tunasoma, anatupeleka kanisani, sehemu fulani unaweza kulisikia hata linahubiriwa na nini. Hakupigi wala hata nipiga, akatuacha. Lakini itafika sehemu fulani anachukua hatua. Hakuna dhambi atakayoiacha ipite hivi hivi. Anachoweza kufanya kwa sababu si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, anaweza kachelewa kuchukua hatua. Kwa mfano, mtu anaweza kufanya hivyo akiwa kijana akafika kipindi fulani, anafika wakati wa kuoa na kuolewa, akamnyima uzao. Akajikuta uzao ameshaufunga. Adhabu za nyuma. Au akajikuta anafanya siku akaja kumpa ukimwi baadaye. Mwanzoni anakuacha. Anakuwa anakupa tu sehemu, anatupa sehemu ya kujifunza na kubadilika na kubadilika. Sasa tufanyeje? Tufanye hivi. Kwanza, kitu cha kwanza. Sisi ni wakosefu wa dhambi, wanadamu wote, mimi na wewe tunaongea. Lakini kazi yetu kubwa ni kupenda kuisikia sauti ya Mungu. Tuendelee, anasema heri mtoto yule anayependa kusikia marudio ya Bwana. Tuendelee kumsikiliza Mungu. Kile kitu anachokwambia leo ukaona ni kigumu, ukikisikia kesho na kesho kutwa ukamuomba ukasikia neno, baadaye kinakuwa kirahisi sana. Kabisa. Kwa mfano kuna mtu unaweza kukuta ni mlevi wa kupindukia. Yaani anajiuza kuacha pombe aje. Kuacha uzinzi wa asherati, kuacha kuangalia picha za ngono kwenye mitandao. Siku ya kwanza hawezi kaacha kaweza hata siku moja. Huwezi.
Lakini endelea kuisikia sauti ya Mungu. Inaumba jambo, inaumba jambo, inafunga milango ya tamaa hapa, inafumba huku, inafumba. Baadaye unakuta mtu kilichokuwa kigumu chote amekiweza. Kama vile Mungu anavyotupa muda mrefu wa kuchukua hatua, ndivyo anapotupa na muda mrefu wa kujisahihisha. Amina. Ndio utendaji wa Mungu. Mungu Biblia inasema, anasema Bwana, kama ungekuwa unahesabu makosa yetu kila siku, ni nani angeweza kusimama mbele yako Bwana? Hayupo. Lakini kosa sasa tusiwe kama akina Kaini. Kaini Mungu alimwambia, anasema kama hii sadaka, maana ilikuwa ni kwa habari ya sadaka. Na ile ilikuwa ni picha ya moyo wa Kaini, sio mazao. Kwani mazao kuna ubaya gani? Mtu kwa mfano mtu akikuletea unga na mwingine akakuletea mazao labda amekuletea kuku. Huwezi kula kuku peke yake, utahitaji na unga vile vile. Kwa hiyo kosa la Kaini halikuwa kuleta mazao ya shamba, ni moyo wake alikuwa amekuja nao. Na alikuwa na kimbelembele, unajua ndo alikuwa wa kwanza kupeleka sadaka. Abeli alikuwa mdogo wake, akasema sasa na kaka sasa amepeleka, ngoja na mimi nipeleke. Akapeleka, Mungu akapendezwa na Abeli. Kaini akachukia. Mungu akasema hapana. Je, ungeisikia sauti yangu ukaenda ukabadilika ukawa na nini nzuri na mimi na ndugu yako? Si ungekubaliwa? Lakini angalia dhambi inasubiri mlangoni kwako. Na sisi mimi na wewe dhambi inatusubiri eti. Lakini ukitaka kuishinda dhambi, ukitaka kushinda ulimwengu, wewe kuwa tayari tu kuisikiliza sauti ya Mungu mara nyingi wakati wote, mara nyingi wakati wote. Hakuna linaloshindikana mbele za kwa mwanadamu haiwezekani, kwa Mungu inawezekana. Kila kitu kwa Mungu kinawezekana, hasa kile kilicho chema. Kwa hiyo ndiyo tabia ya Mungu, ndio utendaji wa Mungu. Hebu tuendelee katika sura ya 48 mstari ule wa. Kwa hiyo hoja ya kwanza sasa alikuwa anasema tulikuwa bado actually tulikuwa kama tuna review 47. Tulikuwa tunarejelea 47. 48 na ambayo nitaenda haraka sana sasa. Anasema sikieni haya enyi watu wa nyumba ya Yakobo. Picha unaposema nyumba ya Yakobo sasa hivi unaongelea mtu wa sisi, anasema ndio uzao wa Yakobo, ndio uzao wa Ibrahimu katika Yesu Kristo. Anaongelea Mkristo, mtu yoyote aliyelisikia, aliyelikiri jina la Yesu au mtu anayeitwa kwa jina la anayemwamini, anayemkubali Yesu. Ndio uzao wa Yakobo. Anasema sikieni enyi nyumba ya Yakobo, mnaoitwa kwa jina la Israeli, mliotoka katika maji ya Yuda, mnao hapa kwa jina la Bwana. Anasema mnaoitwa kwa jina la Israeli. Leo hii tunaitwa Wakristo. Tunaitwa kwa jina la Yesu Kristo. Yani unaitwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ndiyo anasema na hao wanaoitwa kwa jina lake. Sehemu nyingine anasema mnaoitwa kwa jina langu. Anasema sasa mnaenda mnaapa kwa jina langu, hujiita wenyeji wa mji mtakatifu. Sisi Bwana ni sisi wa Kristo Bwana. Sisi wengine wanasema walokole. Sisi tunasema waokolewa, wa kanisa la wokovu. Tumeokoka ndio. Tumeokoka ndio. Ukifa kama umelikiri jina la Yesu Kristo kwa kinywa na kuamini moyoni mwako, hata ukifa leo, hata ukiwa umetenda dhambi ngapi, mbingu ni zako. Nasema nami nawapa uzima wa milele, hakuna awezaye kuwaondolea. Nasema kwa sababu baba yangu ni mkuu kuliko wote. Anasema naye aliamini jina langu na kumwamini aliyenipeleka, amehama kutoka katika hukumu ameingia katika uzima. Anasema katika kitabu cha Yohana 5:24. Anasema nawapa uzima wa milele. Na unaposema uzima wa milele, hiyo sehemu ni tukiigusa huwa tunairudia mara nyingi sana ili kusudi ukweli ueleweke. Kwa sababu ndio msingi wa kuwa Mkristo wa kweli. Ni kwamba umelikiri jina la Yesu Kristo, huna kitu kingine. Anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yohana 15 mstari wa 6. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa baba yangu mbinguni ila kwa njia ya mimi. Nimeongeza neno mbinguni mle katikati kusudi elewe. Mtu hawezi kaenda mbinguni ila kwa njia ya Yesu Kristo. Sasa ninachosema huwezi sasa ukawa pia unamwamini Yesu unaamini na vitu vingine. Huwezi ukawa unaamini Yesu unaamini na matendo yako mazuri. Huwezi ukawa unaamini Yesu ukaamini labda na Maria. Ukaamini Yesu ukaamini labda na mtakatifu wa kigango chako. Ukaamini Yesu ukaamini labda na elimu yako na hapana, muamini Yesu Kristo Si rahisi sana namna hiyo. Amini jina la Yesu. Sema mimi ninaokolewa kwa jina la Yesu Kristo. Iambie nafsi yako. Na ukiambia nafsi yako maana yake umeamini moyoni. Alafu na kinywa kimetamka. Na kama hujawahi kufanya wakati wowote, njoo hapa. Njoo tufanye pamoja. Na sio lazima uitangazie dunia. Hapana. Wakati mwingine ni kama unavyoenda kubatizwa. Unaweza kubatizwa ukiwa peke yako. Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji. Hakuwa ameita vyombo vya habari kwamba jamani sasa bwana mkubwa anaenda kubatizwa. Hapana, walikuwa wawili. Njoo, muone mtumishi pale. Nione mimi. Njoo hapa kanisani kama unachoweza kutokea mbali. Na unaweza ukafanya peke yako lakini haina uhakika sana. Kwa sababu anasema je, wataokolewaje wasiposikia na watasikiaje wasipohubiriwa? Mpaka kwanza uhubiriwe ujue kweli, ujue nini maana. Usome kitabu cha Warumi tunachokisoma sasa hivi ukielewe. Sio chote lakini uelewe msingi wa kwamba kwa nini ni Yesu Kristo anayeokoa peke yake. Je, hakuna wengine wanaweza kuokoa? Hawapo. Utagundua kwamba hawapo. Atukuzwe Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaendelea na anasema sasa hawa watu wanaitwa kwa jina langu na kuapa. Wanasema sisi ni wa mji mtakatifu, kumaanisha kwamba sisi ni wa mji mtakatifu, anamaanisha ni kama kundi ulilopo. Yaani mimi ni mtu mji wa Mungu kwa mfano. Mimi ni mtu mtakatifu wa kweli kabisa ni Mungu peke yake. Sisi tunaitwa watakatifu kwa sababu tumevikwa. Anasema watakatifu walioko duniani ndio wanaopendezwa nao. Ndio tunaitwa watakatifu. Lakini sio kwa sababu tuna matendo mazuri. Ni kwa sababu tumeitwa kwa jina la aliye mtakatifu. Amina. Wanasema wanajiita wa mji mtakatifu hujitegemeza, Anasema na kumtaja Mungu wa Israeli lakini si kwa kweli wala si kwa haki. Watu wanataja Bwana Mungu wetu tunakupenda. Tunaomba utusaidie. Tunakusanyika uwanja wa taifa tunaenda kuombea mvua. Sisi tunafanya nini? Anasema lakini wananiita sio kwa haki. Waulize Mungu anasema nini katika sura ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 55 na 6 na 7 na 8 ya 65 na 66 ya Yohana ya Isaya. Hajui. Kwa sababu hataki kuisikia sauti ya Mungu. Lakini anasema anataka itu kwa jina la Mungu. Mungu hataki. Na hao ni wanafiki. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 23 kuna ole zimepangwa ziko kama 11 pale. Ole wenu Mafarisayo wanafiki. Yaani mnajiita jina hili lakini hamko sawa nalo. Ni unafiki. Na Mungu na Yesu pale alikuwa anaongea kwa msitizo mkali kidogo. Alikuwa amekasirika kwa lugha nyingine. Alikuwa ameghadhabika. Na ni wiki ile ile alipofika sehemu fulani akaanza hata kuwafukuza waliokuwa wanauza. Of course hilo somo tutakuja kufundisha. Kufanya biashara kanisani. Leo kuna mnada tunachangia si vitu gani? Kuna mnada tunauza kitenge, si tunauza mazao ya nini? Ile yote ni biashara kanisani, Mungu hataki. Lakini wiki hiyo hiyo ndipo alipoongelea ole wao Mafarisayo wanafiki. Kwa hiyo anasema wananiita, huu mstari tuukalili vizuri, ni mzuri. Anasema lakini si kwa kweli wala si kwa haki. Na tumetoka kusema kwamba kila mwanadamu awe muongo, Mungu awe mkweli. Sasa bila kuwa na neno la Mungu kwa vote vile si kwa haki wala si kwa kweli, kwa sababu huna kweli ya Mungu. Simple like that. Rahisi sana. Lakini turudi nyuma tusome Isaya hii, Isaya 29. Mstari maarufu sana, mstari wa 13. Isaya 29. Isaya 29 na Isaya 29 na Isaya 30 kuna maandiko mazito sana pale hizo sura mbili zilizofuatana. Mstari wa 20, mlango wa 29 wa Isaya mstari ule wa 13 ni mstari maarufu sana na Yesu alikuja kuunukuu kwenye Mathayo 13. Aliunukuu. Na kwenye Marko 8 aliunukuu sehemu hizo mbili. Leo watu hawataki kusoma kitabu kwa mfano cha Isaya. Yesu mwenyewe alikisoma.
Ndicho alichokuwa anakitumia kufundishia. Pale alipokuwa anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Alikuwa anaongelea Isaya sura ya 60. Alikuwa ameisoma. Leo hii kitu alichokisoma Yesu wewe na mimi hatutaki kukisoma. Wao hawataki kukisoma, sisi tunakisoma hicho. Mstari wa 13 anasema hivi, Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu waliofundishwa. Leo hii watu wanamuita Bwana mdomoni, mioyo yao iko mbali na ya Mungu. Na wanayoyafundisha na mambo wanayoyatenda na mambo wanayoyasujudu na nini, anasema ni mafundisho ya wanadamu, sio ya kwangu. Kwa sababu gani? Muulize Mungu anasema nini katika kitabu cha Ezekiel, hajui. Kwa hiyo kwa lugha nyingine walichokuja kukifanya. Watu wako mbele wanaserebuka ngoma, ndombolo, wanafanya nini? Tunamchezea Mungu. Haipo popote. Lakini anasema wanaitwa kwa jina langu, wanakuja sisi warokole tulikuwa kanisani, tulikuwa tunacheza ngoma. Kwenye Biblia Yesu katika miaka yake mitatu na nusu ni kwenye Mathayo 26:30 tu ndo tunamsikia anaimba wimbo na wanafunzi wake anaelekea katika bustani ya Getsemane, anaenda kukamatwa na kuuawa. Sina maana kwamba Mungu hataki tuimbe. Mungu anataka tuimbe nyimbo na tenzi na zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Sio matendo ya mwilini. Kwa sababu ukimchezea Mungu kwa mwili, roho iko wapi? Ukicheza kama dunia, unamchezea Mungu yupi? Anasema ondokeni mkatengwe nao wala msifananie dunia. Hem, tusome katika Warumi 12. Kwa nini hizi nyimbo zinazofanana na dunia Mungu hazitaki? Ni kwa sababu amesema hivyo. Kwa nini amesema? Mimi sijui, lakini najua aliposema na ndo naenda kupafungua. Warumi 12 mstari ule wa pili anasema hivi. Warumi 12 mstari wa 10 mstari wa pili anasema hivi: wala msifuatishe namna ya dunia hii. Mungu ametuambia kwamba tucheze kama dunia. Kwa mstari huu tunatosha, tena siyaumaliza, kipande tu kinajitosheleza. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Watu waovu wa dunia wakicheza usicheze kama wao. Na Yesu hakufanya hivyo, na mitume hakufanya hivyo. Ndiyo ibada yenu hapana, mgeuzwe kufanywa upya nia zenu mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu. Mungu anasema muwe tofauti na dunia, mjue tofauti, mfanye vilivyo tofauti na dunia ili kusudi mpendeze na muwe wakamilifu. Ndicho anachotuambia sisi. Atukuzwe Yesu Kristo. Turudi kwenye Isaya 48 kusudi tusikae sana pale. Anasema watu hao wananiita, wanaita kwa jina langu, wanasema wanaapa hakika sisi wa Kristo. Unajua sisi wa Kristo tuna, lakini anasema si kwa haki wala si kwa kweli, kwa sababu haijui kweli ya Mungu. Mstari wa tatu, kuanzia mstari wa tatu anaongelea kitu kimoja kizito sana. Anasema hivi, mimi nimehubiri mambo ya kale tangu. Mungu anasema mimi nimesema. Mungu amehubiria wapi? Si kwenye Biblia. Ndiko alikohubiria. Maneno yake ya Mungu yameandikwa hapa. Anasema mimi nimehubiri mambo ya kale tangu zamani, naam yalitoka katika kinywa changu nikadhihirisha. Mungu anasema hakuna kitu ambacho kweli yoyote ambayo imefichwa. Kama imeandikwa kwenye neno la Mungu ni jukumu letu kuijua. Mstari wa 4 anasema hivi, kwa sababu nalijua ya kuwa wewe umkaidi. Unajua mwanadamu, mimi na wewe wote ni wakaidi. Hatuna tabia ya kupenda kumpendeza Mungu. Biblia inasema, anasema mwili wa mwanadamu, mwili unapigana na nini? Na roho. Viko katika vita. Mwili unatafuta mauti na kumchukiza Mungu, na roho inatafuta ile iliyookoka. Kwa sababu roho isiyookoka inafanya kazi ya mwili vile vile. Kwa sababu haijazaliwa upya. Anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili. Lakini roho iliyookoka iliyomkiri Yesu Kristo inakuwa yenyewe iko salama. Lakini inakuwa inashindana na mwili. Sasa anasema tembeeni katika roho. Roho anasema maneno haya ninayosema ndiyo roho tena ni uzima. Tembeeni katika roho ambayo ni maneno ya Mungu, ndio kweli ya Mungu, hamtazitimiza tamaa za mwili.
Tamaa za mwili zinasumbua. Tamaa za mwili zinasumbua. Anasema kwa sababu najua ya kuwa wewe umkaidi na shingo yako ni shingo ya chuma. Mungu anasema tuna shingo za chuma, hatutageuka. Yaani kila mtu aliposhika shingo ya chuma maana yake chuma uwezo kwa kipinda kirahisi rahisi. Mungu anataka anasema nami nitawaumbia mioyo ya nyama, nitawatoeni mioyo ya jiwe. Mungu hataki tuwe na mioyo ya jiwe, tuwe na mashingo ya chuma. Anataka tuwe wepesi wa kuisikia sauti yake na kugeuka. Yesu Kristo atukuzwe. Je, siku ya kwanza ni rahisi? Hapana. Ukisikia leo ukaona imekushinda wala usijilaumu. Hai. Kazi yako sema nitaenda tena. Nitasikiliza mara ya pili. Napo ikakushinda usilaumu, njoo tena usikilize. Fanya tena na tena na tena. Anasema baadaye nitakubadilisha ule moyo ulikuwa mgumu wa jiwe. Kuwa na moyo wa jiwe sio kosa. Kosa ni kung'ang'ania usitake kubadilishwa moyo. Vile vile anasema hao watu wana shingo ya chuma na kipaji cha uso wako ni shaba. Shaba ni madini magumu. Shaba ndo hizi tunazotumia kwa ajili ya umeme, nyaya za umeme zinazosafirisha umeme. Anasema basi nimekuonyesha tangu zamani. Mungu anasema maneno mengi hapa, ngoja nieleze, mtasoma hii mistari inafuata, iko kama sita inafuatana pale. Anasema kwa jinsi hiyo nimekuonyesha mambo ya baadaye. Kwa mfano tunajua kwamba mpinga Kristo anakuja. Tunajua kwamba kuna kuja serikali moja ya dunia na dini moja na watu wote watamsujudia mpinga Kristo. Sawa. Anasema hayo yote na mengine yote. Ujio wa Yesu Kristo ulitabiriwa miaka mingi kabla. Tangu Adam. Ibrahim alikuwa anajua kwamba atakuja Mwokozi. Na Yesu anasema Ibrahim alitamani kuyasikia haya lakini hakuyasikia. Lakini kuna sehemu nyingine sijasoma vizuri. Anasema aliyasikia akafurahi. Nafikiri alivyoongea na Mungu wa Baba alimpa pia na ujumbe wa Yesu Kristo. Nenda kasome katika Yohana 6:7 na 8 pale. Lakini anasema kwa hiyo ilikuwepo, anasema sasa mambo ya baadaye nimewajulisheni, msije mkajipanga mkasema kwamba ni kwa ajili ya uwezo wetu. Mimi nilijua hichi kitu kitakuja. Mungu anasema pia tusome ule mstari vizuri tuuelewe. Anasema nimekuonyesha mambo ya zamani, mstari ule wa 4 wa 5. Basi nimekuonyesha mambo ya zamani kabla hayajatukia, nalikuonyesha usije ukasema sanamu yangu imetenda haya, sanamu yangu ya kuchonga na sanamu yangu ya kuyeyusha imeamua. Anasema kuna vitu vingine nakutendea, lakini usije ukajivuna ukasema kwamba ni kwa sanamu miungu yangu. Sehemu nyingine anasema hata kwa nguvu zako mwenyewe. Kwa sababu wakati mwingine unajua kuna watu wanajiabu, kuna watu ambao wao wenyewe ni mungu wao wenyewe. Anasema mimi mwenyewe naweza anapiga na kifua. Unanijua mimi ni nani? Mimi ndo mwenyewe bwana. Mimi ndo mwenyewe. Mwingine analitumainia kabila lake. Sisi unatujua bwana, sisi ndo wenyewe bwana. Uje umguse mtoto wa kinani sijui nini. Anasema hizo zote msije mkazitumia na miungu na nguvu zako na nini. Hem, turudi nyuma kidogo tusome katika Isaya 45:1. Okay. Isaya 45:1 hatutaisoma. Ni kama alipoonyesha kwa habari za mfalme Mungu anasema mfalme Koresh ambayo kwa Kiingereza anaitwa Cyrus, aliyekuja kutawala baada ya ufalme wa Babeli wa Uajemi na Wamedi. Alisema hao baada ya utumwa wa Babeli atainuka huyu mfalme. Akasema kwenye Isaya miaka mingi. Anasema huyu ndiye atakayelijenga kanisa, atakayelijenga hekalu langu. Anasema na nimefanya hivi niwaambie mapema kabla hajazaliwa msije mkasema. Ni kwenye sura 45 ya Isaya. Sitasoma hiyo. Anasema kabla haijatokea ili kusudi msije mkasema kwamba ikitokea mkasema ni kwa nimetokea kwa bahati mbaya. Siku hizi ni anasema siku hizi ni nani tu ni nature tu. Nature ndo inafanya. Anasema nature ina mambo ya ajabu. Mungu ndiye anafanya mambo yatokee. Sio ukasingizia nature. Hem, tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati tukiwa tunaendelea kufunga sasa. Hatutaenda sana. Katika Kumbukumbu la Torati mlango ule wa Kumbukumbu la Torati kitabu cha 5 kile, mlango ule wa 8 mstari wa Angalia kitu ambacho Mungu akipende. Anapotutendea mema, alafu tukakataa kurudisha sifa na utukufu kwake. Mlango wa 8 mstari ule wa 12 Kumbukumbu la Torati Biblia inasema hivi. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyoni usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa aliye kubwa, mstari wa 16, aliyekulisha jangwani kwa maana wasiojua baba zako, apate kutweza, apate kujaribu ili kutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulio nipatia utajiri huo. Mstari wa 17. Anasema usije kufika sehemu. Kuna watu wengi Mungu anawabariki. Anatubariki. Wakati mwingine anaweza akakutoa sehemu, akakupa hata elimu hii. Ukasema nilikuwa na kipaji bwana. Nilikuwa na wazidi wengine wote darasani. Anasema hapana, usije ukasema hivyo. Yesu Kristo atukuzwe. Anasema usije ukafika sehemu fulani ukasema ni mimi, na wanadamu wengi wengi tu, wengi wa karibu wote. Wanapofanikisha mambo, wanatafuta credit wao wenyewe, wanaanza kujipiga vifua vyao. Mungu anasema hapana, usifanye hivyo. Mshukuru Mungu. Ndicho anachosema, sicho anachosema. Ndicho anachosema, sicho anachosema. Ndicho anachokisema hapa. Haya, hebu turudi kwenye Isaya 40. Kwa hiyo tumeisoma sambamba na Kumbukumbu la Torati mlango wa 5, mlango wa 8 mstari ule wa 12 na kuendelea mpaka 17. 17 ndipo tulipofungia anaposema usije ukajivuna, nisije nikajivuna vile vile. Mlango wa 48 tunajaribu kuangalia vitu vilivyobaki ambavyo hatujavisema. Kule mwisho tulikuwa tumeshapasema. Kuna mstari wa 12 tufungie kwenye pointi hii ya mwisho. Sura hizi tunazozisoma, sura 48, 47 hakuisema sana, lakini 45, 44 Isaya hizo, 43, 42, 41, kuanzia 41 na kuendelea mpaka hapa tulipo 48, kutoa sura kama 2 47 tu. Sehemu zote Mungu anasema mimi ndiye. Na imefika sehemu fulani jina la Mungu ni mimi ndiye. Na ndivyo alichosema tangia mwanzo alipomtuma Musa pale. Sema nenda mkamwambie mimi ndiye niliye, ndiye nimesema. I am who I am. Sehemu nyingine inaita I am jina lao. Mimi ndiyo. Mtu aliye ni mtu ambaye hana mwanzo wala mwisho. Kitu ambacho kipo kwa muda na kitaondoka. Lakini sikasema nipo mimi ndiye. Kwa sababu kuna wakati atakuwa sie. Mungu ndio picha ya Mungu, kuonyesha umilele wa Mungu. Mstari wa 12 sasa anasema hivi hapa kwenye Isaya 48:12 anasema hivi, nisikilizeni mimi Yakobo na Israeli. Hapa naongelea enyi watu mlioitwa kwa jina la Yesu Kristo wa Kristo. Niliyekuita. Anasema mimi ndiye. Yesu aliwaambia watu walikuwa wanamsikiliza wale Wayahudi. Anasema mtakufa katika dhambi zenu msipoamini kwamba mimi ndiye. Mimi ndiye Mungu, kwa lugha nyingine ndio jina langu. Msipoamini mimi ndiye mtakufa katika dhambi zenu. Na kweli iliwakuta. Kwa wachache waliookoka. Anasema mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho. Nani anaongea maneno? Ni Mungu Baba, si ndio? Mimi ni wa kwanza, mimi ni wa mwisho. Hem, tusome Ufunuo 1:17. Ufunuo tutasoma sura mbili tutakufunga funga. Ufunuo 1:17 Biblia inasema, kitabu cha mwisho kabisa, sio kazi kukipata. Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 17 Biblia inasema hivi. Yohana anasema aliyepewa huu ufunuo. Mtume Yohana anasema nami nilipomwona akisema habari za Yesu Kristo na alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akasema usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Unaona jina la Mungu Baba kwenye Agano la Kale ndilo jina la Yesu Kristo pia kwenye Agano Jipya. Kwa sababu kama kuna wa kwanza na wa mwisho ni Mungu. Yesu Kristo atukuzwe. Sasa ndio jina la Yesu. Huku Mungu anasema huku kwenye mlango wa 48 mstari wa 10 mlango wa 48 wa Isaya anasema mimi, mstari wa 10, mimi wa kwanza na wa mwisho pia.
Yesu anakuja anasema, anamwambia Yohana anasema mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Unaweza kusema labda alikuwa amejichanganya kidogo. Hem, tusome katika Ufunuo mlango ule wa mwisho kabisa wa 22 ndio mwisho wa Biblia. Mwisho wa kitabu cha Biblia. Mstari wa 12 Biblia inasema hivi, Ufunuo 22:12 Biblia inasema hivi, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Mstari wa 13 anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Unaona jina ndo lile lile. Yesu Kristo anasema. Inaonyesha kwamba Mungu Baba na nafsi tatu. Hatujaweka nafsi ya Roho Mtakatifu wa Mungu. Lakini Mungu Baba na Mungu Mwana wana jina moja. Mimi ndiye. Atukuzwe Yesu Kristo. Basi kuna mambo mengine tutakuwa hatukuyagusa lakini mengi tumeyagusa. Kuna baadhi ya mistari kidogo. Kwa mfano kuna sehemu anasema mimi nimemuita atatimiza mkono wake juu ya Babeli mimi, na haya maandiko yanapatikana pia katika ile filamu ya Yesu. Mimi nimemuita, nimemleta, naam nimemuita, nimemleta. Ukichunguza vizuri haya maneno yako kwenye Isaya 48. Yako hapa mbele. Niseme kweli sijaelewa vizuri. Lakini ukiyachunguza vizuri unagundua kwamba ni ulikuwa ni kama utabiri wa ujio wa Yesu Kristo. Anasema atatimiza mapenzi yake juu ya Babeli. Ukisoma katika kitabu cha Daniel anasema litatoka jiwe lisilo na mwanzo wala mwisho, litapiga lile sanamu, litaivunja. Na jiwe kwenye Biblia inamaanisha Yesu Kristo. Anasema ndilo jiwe lililokataliwa na waashi. Kwa hiyo ukichunguza ile mistari anasema nimemuita, nimemleta, timiza juu ya Babeli, anamaanisha habari za Yesu Kristo. Nafikiri tutakuwa tumefunga kwa leo. Nafikiri mengi tumejifunza. Mungu ametutaka tujifunze kuwa na mioyo ya nyama, tuwe na shingo ambazo sio ngumu, tuwe tayari kusahihishwa, tukiona kitu hatukielewi tujipe muda tujifunze tena, turudie mara nyingine, mara nyingine, atatubadilisha, atatutengeneza kama alivyokuwa alivyotuumba, atatuumba upya. Tena sehemu nyingine ni bahati mbaya sikutaka kuna nini? Sikupata muda wa kuyasema. Anasema kuna mambo ninayaumba upya sasa hivi. Mstari wa 7 pale anasema yameumbwa sasa wala si wakati wa zamani. Mungu anaumba upya, anaweza kuumba upya. Yumo kwenye sura hii ya leo. Sikupata muda wa kuikaa. Kwa hiyo Mungu ana uwezo wa kutuumba upya na tukampendeza na tukajitenga na ulimwengu na tukaushinda ulimwengu na tukawa hatima ya wanadamu ni fupi. Tuwe upande wa Mungu ili tuwe na amani ya Mungu. Tumshukuru Mungu Yesu Kristo na kushukuru kwa wema wako. Asante Baba kwa kutupa nafasi ya kuisikia sauti yako siku hii ya Alhamisi. Siku ya leo kujifunza katika kitabu cha Isaya mlango wa 48. Asante kwa yote uliyotufundisha Baba, kwa msaada wako ukatuwezeshe kuyaishi na kutembea katika nyua zako. Mfalme wa ajabu, tupe uzima, tupe uhai, tupe amani, tupe wema wako mfalme, tulishe mwilini na rohoni. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba yote na kuamini na kupokea. Amen. Amen.